Kericho.
Kuu lilikuwa uzinduzi wa utumishi hususan masuala ya afya. Nataka tuzamie taarifa hiyo ambapo Rais William Ruto ametoa hakikisho ya serikali kujitolea kuhakikisha mpango wa afya kwa wote uliozinduliwa leo kaunti ya Kericho unafanikiwa. Rais alisema kuwa serikali yake itahakikisha Wakenya wote wanapata matibabu inavyostahili na wasioweza kulipa bima ya afya ya jamii, serikali itachukua jukumu la kuhakikisha wanapata tiba bila malipo. Mwanahabari wetu Beldin Waliaula alihudhuria sherehe za mashujaa kaunti ya Kericho na sasa anaarifu.
Rais William Ruto alielezea kujitolea kwake na serikali kuhakikisha ufanisi wa mpango wa afya kwa wote aliyouzindua kwenye sherehe za Mashujaa huko Kericho, kuhakikisha Wakenya wa tabaka zote wanapata huduma za afya za viwango vya juu. Rais alizindua wahudumu wa afya wa mashinani 100,000 watakaokuwa wakitembea mashinani na kuwajulia hali Wakenya wanavyoendelea kiafya na kurekodi data hiyo. Kila mhudumu wa afya akitarajiwa kuhudumia nyumba 100 zilizo karibu na anakoishi. Pia wahudumu hao wamepewa vifaa kama vile vya kupima shinikizo ya damu, viwango vya sukari na hata dawa za kupunguza makali, na watakuwa nguzo muhimu wa kuhakikisha taifa linafikia lengo lake la huduma ya afya ya msingi. Ruto ana imani kuwa miswada ya afya alizotia saini na kuwa sheria siku ya Alhamisi zitachangia katika ufanisi wa mpango wa afya kwa wote, yani UHC.
I promise a fully publicly financed primary health care system, an emergency care fund, and a health insurance fund that will cover all Kenyans. This promise is delivered through the enactment of the new Social Health Insurance Act, and access to healthcare from now henceforth will no longer be based on ability to pay. It will be based on the health needs of every Kenyan.
Kiongozi wa taifa pia alisisitiza umuhimu wa kukusanya data ili kuafikia malengo ya taifa.
Quality community health data is essential for the planning, resource allocation, and monitoring of progress towards universal health coverage. The government is committed to delivering on the digital health agenda, starting from the community level.
Sheria ya NHIF kwa sasa imeondolewa na sheria nne mpya kuchukua nafasi yake, na Wakenya watatakiwa kulipa asilimia kulingana na mishahara yao kwenye mfuko wa bima ya afya ya jamii.
Every citizen pays for health a percentage of their income, an equal percentage of their income, so that we can equalize the fortunes of every citizen with respect to access to health.
Nia ya serikali ni kuimarisha sekta ya afya na kuzipa hospitali uhuru wa kutumia fedha wanazokusanya. Beldin Waliaula, KTN News.
Shukran sana Beldin Waliaula kwa taarifa.